Bwana, karibu Nyeru TV. Leo tutakuwa na kipindi maalum kinaitwa Kumbuka. Hiki ni kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kila siku za Jumanne kuanzia mida ya saa 8 kamili mchana kitakuwa uploaded. Leo katika Kumbuka tutakuwa na watu 10 waliowahi kufanya vizuri zaidi katika uso wa dunia na historia zao zimeandikwa na mpaka leo hii watazidi kukumbukwa.
Historia haikuweki wala kukutambua kuwa na akili sana kwa wingi wa maswali uliojibu kwenye darasa la hesabu. Albert Einstein alifukuzwa darasani mara nyingi kwa sababu mwalimu wake alidhani kuwa ni kichaa. Newton alionekana na matatizo ya kujifunza na walimu wakampeleka kwenye shule maalum. Hata mwigizaji maarufu Hollywood Tom Cruise alionekana hana uwezo wa kujifunza vizuri darasani. Watu wote hao bado waliweza kufanya mambo makubwa hadi wakaweka alama zao kwenye uso wa dunia. Ugunduzi wa kisayansi umeisaidia dunia kuwa hapa ilipo leo hii, ukianza kwa kina Newton hadi kina Einstein na wengine kibao. Hii hapa orodha ya watu 10 ambao historia zao zimeleta mchango mkubwa sana duniani. Namba 10 ni Alexander the Great. Alikuwa kijana mdogo, alipewa madaraka na kuiongoza nchi ya Makedonia na baba yake akiwa na umri wa miaka 16. Aliweza kuongoza na kutawala nchi nyingi za bara la Asia. Alionekana mwenye akili na utashi wa uongozi kwa kuiwezesha Makedonia kuitawala. Alipopewa madaraka na baba yake, Alexander alifariki kwa kuumwa malaria. Namba 9 ni Michelangelo. Tofauti kati ya sanaa ya Michelangelo na Da Vinci imeikita kwenye mitindo mbalimbali ya usanii na uchoraji, japo wote hawa ni wasanii wakubwa na wana mchango mkubwa sana kwenye sanaa ya uchoraji. Michelangelo aliwahi kuwa mchoraji mkubwa na alikuwa akichora sana kwenye ceiling board. Thomas Edison, mgunduzi wa balbu ya umeme, alikuwa akifanya kazi zake na Nikola Tesla, japo mwisho wa kazi ya balbu zilikuwa mali yake. Edison ni mtu ambaye inabidi kumshukuru sana kila unapowasha taa ama balbu nyumbani kwako. Namba 7 ni Leonardo da Vinci. Ukiwa unamuongelea Leonardo unaweza kujiuliza sana maswali juu yake. Je, alikuwa ni mtu gani? Msanii, mwanasayansi, mwanamitindo, mchambuzi ama mchoraji? Jibu linabaki kuwa Leonardo alikuwa ana uwezo wa kufanya yote hayo. Mchoro wake maarufu ulikuwa ule wa Mona Lisa. Pia yeye ndiyo alichora michoro ya helikopta na ndege ya mara ya kwanza. Namba 6 ni William Shakespeare. Binadamu alikuwa amejaliwa vipaji vingi sana. Shakespeare ni miongoni mwa watu waliokuwa na mchango mkubwa sana kwenye ulimwengu wa sanaa ya uandishi. Aliweza kuandika vitabu ama tamthilia 36. Shakespeare ni miongoni mwa waandishi wakubwa waliowahi kutokea duniani. Uwezo wake wa kufikiria kwa mitazamo tofauti tofauti ndio umempa nafasi hiyo ya kuwa Shakespeare. Shakespeare anajulikana pia kwa jina la utani The Bard of Avon. The Bard inatumika kumaanisha mshairi mwenye vipaji na Avon inatokana na mji aliozaliwa Stratford upon Avon. Namba 5 ni Adolf Hitler. Unaweza kujiuliza kwa nini amefanikiwa kuingia kwenye orodha ya watu 10 mashuhuri duniani. Adolf Hitler anahusika kwa vifo vya mamilioni ya watu duniani kwa kuanzisha chama cha Nazism nchini Ujerumani. Ongopea dunia nzima kwamba alikuwa sahihi na mitazamo yake, ndipo alipoanza uuaji wa watu wenye asili ya Israel. Adolf Hitler alikuwa na asili ya Israel kwani baba yake alikuwa ni asili ya Israel. Baadaye baba yake aliwatenga yeye na mama yake. Hii ni kauli yake maarufu zaidi duniani. Sikuua Waisraeli wote ili watu waje Wajue kwa nini nilikuwa na waua. Galileogalilei, mwanadamu ambaye alitupa uwezo wa kuona juu ya anga kwa kutumia darubini ama hadubini, ambayo iliwapa watu uwezo wa kugundua uzuri na siri za anga. Ugunduzi wa Galileo umeweza kuisaidia sana mambo mbalimbali kuanzia maendeleo ya jeshi na hata wana wa anga kama NASA, ambao bila ugunduzi wa Galileo pengine kusingekuwa na NASA. Namba 3 ni Stephen Hawking. Ni mtu alikuja kufanya kazi ama kumalizia kazi ya Einstein, kwani aliweza kuzifanyia tafiti kauli na mitazamo pamoja na mawazo na kuyafanya kuwa kweli. Einstein alikuwa anatoa mawazo mengi sana ambayo akili ya kawaida ilikuwa haiwezi kuyafikiria. Stephen alisahihisha na kuweka usawa kuwa kipingamizi kikubwa ni akili ya mwanadamu mwenyewe na sio uwezekano. Hivyo akili ndio iliyozuia kukubali ukweli na kuendelea kukaa nyuma. Namba 2 ni Isaacnewton, mtaalamu wa hisabati na mwanasheria za sayansi. Isaac ameweka usawa kwenye somo la fizikia ambayo hutumia kila siku. Mawazo ya Isaac ambayo hueleweka hata kwa watu wa kawaida kwenye sheria nyingi za sayansi ama mvutano, lakini Isaac ndiye ametupa sheria za mvutano na mwendo duniani, laws of motion and gravity. Na nambari 1 inakwenda kwa Albert Einstein. Inawezekana wote tunamjua Albert Einstein, ni mmoja wa watu waliokuwa na akili sana kuwahi kutokea duniani. Inasemekana kuwa akili ya Albert ilikuwa inafanya kazi mara 4 zaidi ya akili za binadamu wa kawaida. Albert Einstein ni miongoni mwa wanasayansi wanaofahamika sana na wenye mchango mkubwa sana kwenye karne ya 20. Jina Einstein limebeba utambulisho wa pekee. Hata mtu aliyeitwa jina hilo Einstein huwa anaaminika kuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili, tena na ubunifu mkubwa usioisha. Najua wengi mnajiuliza kuhusu mtaalamu Nikola Tesla ambaye pia ana mchango mkubwa katika sayansi ya sasa ya ulimwengu, lakini hata mimi nashangaa kwa nini anakosekana kwenye listi kama hii. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu na kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, alafu gonga like, pia comment hapo kwamba unapenda usikilize kitu gani tena katika kipindi kinachofuata, na mimi nitalifanyia kazi, na pia usisahau kulike pamoja na kushare. Karibu sana.